Vijana wako vizuri, lakini tuna majeruhi watatu. Hiyo si sababu kwetu, tunatambua mchango wao, lakini kuna wengine timu imesajili wachezaji wengi. Kwa hiyo tumefanya mpango kazi wetu kwa ajili ya mchezo wa kesho. Namshukuru Mungu umeenda vizuri kwenye mazoezi, tunasubiri kwenda ku apply sasa kwenye game. Ligi ni ngumu, kila mmoja kajiandaa, sio DTB peke yake. DTB ni timu ambayo iko na wachezaji wazoefu, wana confidence ya matokeo kwa maana kwamba hawajapoteza. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ina mambo mengi kiakili na kimwili. Hawa tunawatazama, tunawaheshimu kama timu ambayo tuko kwenye ushindani nao katika ligi. Tunafanya tahadhari zote kwenye maandalizi yetu, lakini pia tunapambana kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Vijana niliwakuta kambini walikuwa watu 13. Haya mambo mengine ni ya management, sijui ni kwa nini. Nikajaribu kujenga timu siku mbili tatu hizi. Uliona kilichotokea pale. Vijana walipambana, walijitolea, tulicheza vizuri. Tulipoteza kwa mkwaju wa penalty dakika ya 80. Kwa hiyo naamini hizi siku mbili tatu tulizofanya tena sasa mazoezi kuna kitu kimeongezeka. Na timu nimezidi kuijua, kwa maana ya wachezaji nimezidi kujua na kicheza kwenye position hii anaweza kunipa kitu, na huyu akicheza na huyu inaweza kuwa hivi. Kwa hiyo najaribu kujenga timu kwa muda mfupi na kwa haraka sana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Labda mwalimu, kwa hao wachezaji ambao wameweza kuingia kwenye dirisha dogo, unaamini kwamba wanaweza kukusaidia?
Wengi wao waliingia na mmoja wapo bahati mbaya ameumia wile. Wengine bado hawajakamilisha mambo yao ya usajili, kwa nitakuwa na wachezaji wangu wale wale ambao tulifanya nao kazi. Sadi ndio aliingia na alicheza. Na yeah, of course waliopo na waamini kwa sababu ndio nimetrain nao, naamini katika uwezo wao, naamini katika maelekezo wamecatch. Kwa hiyo nimuombe Mungu tu katika game ya kesho waamke salama na wafuate maelekezo na kila mtu aonyeshe ubunifu wake katika nafasi yake, tutapata matokeo.
Labda la mwisho mwalimu, wana Mwanza bado wanaonekana kama wana wasiwasi, ni vipi unaweza kuwatoa pressure?
Wote ni wana Mwanza, mimi pia mwana Mwanza. Mwisho wa siku kwenye maisha, maisha lazima yaendelee. Chochote ikitokea, kuna kifo, kuna furaha, kuna harusi na kadhalika. Kwa hiyo katika maisha binadamu yote anayekata tamaa ana sifa na ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Mimi niwaombe wasikate tamaa, endelee kupigania timu yao, bado michezo ni mingi, iko 16, na mimi ni waahidi sina wasiwasi na performance ya hii timu, itakuwa na performance nzuri na tutapata matokeo.
Kwa mwenendo wa ligi yenyewe, timu yako unaiona inaweza kumaliza nafasi ya ngapi katika timu zote zinazoshiriki?
Mpaka sasa bado napigania nafasi ya pili, nikishindwa ya pili kwa sababu timu nimeikuta katikati, nitatafuta playoff. Nikishindwa msimu ujao nitaipandisha moja kwa moja.